Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao imekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan kwa vilabu hivi mara baada ya kucheza moja ya mechi bora sana kutokea ukanda wa Afrika Mashariki. Fahamu klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limeweza kupatikana katika kipindi cha pili dakika 86 kupitia faulu ambayo iliweza kupigwa na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, kisha golikipa wa klabu ya soka Simba Musa Kamara Pinpin akaweza kupangua mpira na mpira huo ukatua miguuni mwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Maxi Nzengeli Mpia, kisha kuupiga na kwenda kugonga mwamba, kisha Kelvin Kijil akaweza kujifunga goli. Kwa hiyo tunaona mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipinga chake, basi Young Africans wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na ushindi huu unakuwa ni ushindi wa tano mfululizo kwa klabu ya soka ya Yanga, na wamecheza mechi tano, katika mechi tano hawajaruhusu bao lolote, wakiwa na alama 15 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga, tuambie neno la comment kwa upande wako wewe. Je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 1-0 dhidi ya mnyama mkali ambaye ni Simba Sports Club?